Ilivyokuwa maji yalipozidi unga. Maafisa wa polisi wakitetea hatua ya kuwakabili waandamanaji na kusisitiza kuwa walilazimika kuwalinda wananchi ambao hawakuwa wakishiriki kwenye maandamano, lakini walikuwa wakihangaishwa na baadhi ya waliodai kushiriki maandamano hayo.
Kwa hivyo ilikuwa ni mchanganyiko wa wale ambao wanataka amani na wale ambao hawataki amani.
Kauli hiyo ikitiwa kibwagizo na walivyokuwa wamejihami baadhi ya waliokuwa kwenye maandamano na kadhalika kuharibiwa kwa mali ya watu.
Kuna baadhi ya wale waandamanaji ambao walikuja pale wakiwa na wamebeba mawe, wengine walikuwa na rungu na kadhalika.
Ni matukio hayo ambayo sasa yamezua mjadala kuhusu wa kulaumiwa ni nani, wabunge wa Jubilee wakiwaelekezea vinara wa CORD kidole cha lawama.
We are going to hold this CORD leadership individually and personally liable for the destruction of people's property.
His goons broke in and destroyed shops, restaurants, kiosks, and M-Pesa booths.
Polisi wakiwataka waliopoteza mali yao kuwasilisha taarifa kwenye kituo cha Central, nao wabunge wa Jubilee wakitishia kuwasilisha kesi mahakamani iwapo Inspekta Jenerali wa polisi hatatoa marufuku ya maandamano kama hayo yanayowasababishia wenyeji hasara.
Hakuna mtu atakubali duka yake ifujwe, anyang'anywe simu. Hata wewe unaniuliza, utakubali unyang'anywe simu wewe?
Japo katiba inaruhusu maandamano, taratibu za kuendesha maandamano hayo kwa njia isiyohatarisha maisha na mali ya watu imelindwa kisheria. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.